Ndiyo habari ya kwanza. Kuna siku tuliwahi kukaa kikao mahali na watakatifu, nikatolea mfano mmoja kwamba unakuta mtu mmoja, hata tutolee mfano huyu jirani yetu hapo, ni mtu mmoja na mke wake walikaa wakajadili, wakajenga mjengo kama huo. Haleluya. Mambo yao. Sisi mambo yetu ni zaidi ya mtu mmoja ama wawili. Kwa sisi mambo yetu tukiamua sisi kama sisi tukasema mambo yetu kweli ndio yao kipaumbele, sio yale ya ziada. Kwa sababu tunashughulika sana na ya ziada. Ndio maana hata tunaposema ufalme wa Mungu si kwa habari ya kula, kunywa na kuvaa. Haleluya. So kumbe hayo sio mambo yetu. Mambo yetu ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni nini? Haleluya. Ufalme wa Mungu ni nini? Kama hayo ndiyo mambo yetu. Endelea kujifikirisha, na mimi sitaki kukuambia huko unakotaka nikwambie. Zaidi nitakuuliza swali jingine. Wakati tunaabudu ama tunakemea ama tunafanya chochote, wangapi huwa wanasema kupitia jina la Yesu Kristo? Wangapi wanao tuseme tu kuomba, na nikisema kuomba kwa watu wanajua maana ya kuomba. Maana kuomba sio kusema nipe. Haleluya. So tunaongelea kuomba. Wangapi huwa wakiomba wanasema, wakimaliza wanasema kwa kupitia jina la Yesu Kristo? Kupitia, naomba utumie huo msamiati. Kupitia. Wangapi wanaomba kupitia jina la Yesu Kristo? Wangapi wanaomba kupitia? Wow. Nimekamata mayesu fulani hivi. Haleluya. Sasa wakati natafakari nikasema nikaona mahali mpendwa mmoja ameandika na mimi nikajaribu kuwaza hivi, kwa nini tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo? Tunapitia alafu baadaye huko mbele kuna nani? Yaani unaomba kupitia yeye alafu mbele kuna nani? Wangapi wanajua Yesu ni Mungu? Wangapi wanajua Yesu ni Mungu? Haleluya. Tunapoomba kwa kupitia, tunaomba kuelekea wapi? Haleluya. Oh, nikagundua kumbe sisi hapa watakatifu wengi, ila wachache tu, wengi tunaomba kwa jina la Yesu, sio kupitia ama katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba katika yeye, katika Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linajikita zaidi kwenye ufalme wa Mungu. Mtumishi wa Mungu jana, ni jana tu. Nikisema jana nilifikiri nimekosea, lakini nikashtuliwa hujakosea. Jana. Haleluya. Walifundisha apostle pale na pastor walinena juu ya habari ya ufalme wa Mungu. Na leo ni mwendelezo, na hapa nipo kwa ajili ya somo la utangulizi. Haleluya. Lakini kabla hatujaenda mbele, naomba tukumbushane misemo ya kifalme. Misemo ya nini jamani? Ya kifalme, ambayo lazima tuendelee kuimba na kuimba mara zote. Inayo misemo kadhaa, tunayo mingi sana. Ule mwingine wa kwanza tumeuzoea sana, ondoa kazi zako kwenye msalaba, kwenye kazi ya msalaba wa Yesu, si ndio? Wengi tumeshaondoa. Wengi tumeshaondoa na tumeiona kazi kamilifu ya Bwana. Haleluya. Okay. Kabla hujamsikiliza mtumishi yoyote anayejiita ama anayeitwa mtumishi wa Mungu, jua msingi wa fundisho kwanza. Jua msingi wa nini? Wa fundisho, kabla ya kuamua kufungua moyo wako kulipokea, kwani utakuwa fundisho lilivyo. Mara nyingi mwalimu na watumishi wengine wamekuwa wakituambia watu wako walivyo kwa sababu ya mafundisho. Je, mafundisho yao yana msingi gani? Yana msingi wa kifalme. Na ufalme ni mmoja tu, hakuna falme tofauti tofauti hapa duniani. Hizo zingine zinaiga, na sisi, mimi natamani tusiwe tunaita kuna ufalme wa giza. Hivi giza linaweza likawa na ufalme? Haleluya. Giza linawezaje kuwa na ufalme? Ufalme haugawanwi. Ufalme ni mmoja, ufalme wa Kristo, ufalme wa Baba, ufalme wetu. Haleluya. Yes, hakuna falme mbili kama ambavyo hakuna injili mbili.
Hata wewe leo ukiulizwa injili gani hiyo, mwambie injili halisi, injili ya Yesu, wala hakuna sijui injili ya nini nini huko. Mwambie injili ya Yesu, injili ya neema ndio injili pekee, hakuna injili nyingine tena. Hizo zingine tu ni za namna nyingine, hata Paulo hakujua aziiteje, za namna nyingine. Haleluya. Msingi wa fundisho wa kwetu sisi watakatifu SGC na zaidi ya SGC, kwa wale wote ambao wanamwamini kweli Kristo, upendo wa upande mmoja. Sisi tumependwa na Baba. Nani alifanya jitihada yoyote ya kumwonyesha Mungu upendo wake, alafu Mungu akamridhia akamwambia sasa wewe nimekuruhusu okoka? Haleluya. Nani aliokoka baada ya kusema Baba, sasa nimetimiza 1 2 3, nimekupenda sana, nimefanya 1 2 3, na sasa nastahili kuokoka, nimequalify? Nani aliqualify kuokoka? Ni Baba alitupenda kwanza, sio kwamba sisi tulimpenda yeye, bali yeye alitupenda kwanza. Kwa hiyo msingi wa fundisho lazima ujikite kwenye upendo wa Baba wa upande mmoja, upendo wa mfalme, upendo ambao ni wa Baba kutuelekea sisi watoto wake, na si upendo wa wana kumwelekea Baba. Maana ukitafuta upendo wa wana kumwelekea Baba unatafuta kazi. Haleluya. Yaani watoto ambao mnawazaa watoto wakiwa wachanga, na sisi tumeaswa sana tuwe watoto wachanga kwa habari hii, ili ufalme wa Mungu kweli udhihirike zaidi. Haleluya. Watoto wachanga hawaombi wala hawafanyi lolote. Watoto wadogo tunafanya vyote kwao, tunawapenda sisi kwanza. Wanakuwa wao wakija kutupenda sio kwa sababu eti tukiwapenda ni kwa sababu wametupenda. No, ni kwa sababu tuliwapenda sisi kwanza kabla hawajijui. Vivyo hivyo kwa Baba yetu ni zaidi kwamba upendo wa Baba ndio msingi wa fundisho sahihi. Yaani fundisho la Kristo ni upendo, maana Baba ni pendo. Hakuna namna yoyote unaweza ukawa na injili ambayo ndani yake haijabeba upendo. Ukiangalia mafundisho mengi sana mahali kwingine ambapo nao wanajiita wana wa ufalme. Mimi nasema wanajiita kwa sababu mimi sijawahi kuwaita, nawaita wana wa Mungu ambao ni kama mwana mpotevu. Wanahangaika huku na kule, wanakula na nguruwe au na wakwaza jamani. Haleluya. Kuna kazi nyingi, wametoka nyumbani kwa Baba, bado Baba anawapenda na anasubiri ufahamu wao umtazame yeye. Haleluya. Jamani, maji niliyoyaumba yalikuwa ni muhimu sana kwa kwako. Haleluya. Sasa maji hayajaletwa na mimi mwenyewe ndo niliyaumba, lakini msijali, maana tayari yameshatiririka. Amani yako isitokane na una nini, bali amani yako itokane na una nani. Na fikiri hata huu msemo hapo mwishoni tuseme hata una nani. Amani yako itokane na una Yesu. Haleluya. Una nani wewe? Una amani kwa sababu una pesa, una magari, una mke mzuri, una mume mzuri, una watoto wazuri, wana akili sana, ndo amani yako? Ama ni kwa sababu unajua chanzo cha hayo yote ni Kristo uliye naye, ndio maana hayo nayo unayaona ni mema. Haleluya. Watoto wako wawezaje kuwa hivyo? Mali zako zawezaje kuongezeka kama hauna huyo ambaye tunamsema? Na tunapoongelea mali watu wanawaza vitu vingine vya ajabu sana. Haleluya. Maarifa, ufahamu. Ufahamu mwema huleta nini jamani? Yes. Kwa lugha nyepesi ni kusema sio unayofanya ndiyo yanaamua kuwa wewe ni nani, bali kujijua wewe ni nani ndiko kunakoamua wewe ni nani. Sio unayoyafanya ndio yanakutambulisha, ila ukijijua wewe ni nani ndipo utajua sasa, aha, utambulisho wangu ni huu. Haleluya. Wangapi hapo wanaamini hivi Mungu kwa wingi ni nini? Miungu eh? Wangapi ni miungu hapo? Wangapi ni miungu? Haleluya. Wangapi ni okay. Na labda nitumie kwa umoja ndio, na maana naona mkono mmoja. Nani ni Mungu? Haleluya. Nani ni Mungu? Amina, amina.
Haleluya. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu, naye ni mimi. Mungu ni mmoja tu, naye ni nani? Ni mimi. Safi sana. Haleluya. Mungu ni mmoja, naye ni wewe hapo. Yesu mwenyewe amekufanya, yani amekupa huo ufalme kupita kiwango. Ndio maana tunaongelea ufalme wa Mungu. Ni Mungu kukufanya wewe uwe mfalme. Wewe ni mfalme ujue. Watu wanamuona Yesu wanamshambulia, lakini ukweli ni kwamba Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni Yesu huyo alikuwa anasema. Haleluya. Maana watu huwa wanachanganya, wanasema kule ni Mungu, huku ni Yesu. Kitabu, yani maandiko yote ni Yesu ndo anayeongea. Kwa habari ya maandiko ambayo Mungu ananena ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Yesu anasema tumfanye mtu kwa mfano, halafu anasema kwa sura yetu. Sasa ukitaka kujua sura ya Mungu jitazame wewe. Haleluya. Ukitaka kujua sura ya Mungu ujitazame wewe. Mungu amekuja kwa njia ya Yesu ili kumjua Yesu ni nani, na kisha tujijue sisi ni akina nani ndani yake. Wakorintho wa kwanza 6:17, hiyo hiyo Yohana wa kwanza 4:15 mpaka 17. Unaweza ukapata kama utakuwa na muda wa kusoma. Haleluya. Haleluya. Hivi ndio haya niliomba. Mimi ndiye maji ya uzima, na kila aninywaye mimi hatapata kiu kamwe. Haleluya. Jamani, kumnywa Yesu sio kunywa haya maji, ni kulijua neno lake, kumjua yeye na kujijua wewe kakufanyia nini. Hutoona kiu kamwe. Leo watu wana kiu, wana kiu kwa sababu hawajamunywa Yesu, hawajaunywa ufalme. Haleluya. Watu wamefunga siku 21 wanasubiria, na wao wamejifanya kuigiza ule mchezo kwamba kuna ulimwengu wa giza huko, kuna mtu amezuia maombi. Yaani ukiwauliza hivi, mnafunga siku 21 kwa nini? Kwa sababu Daniel alifunga hivyo. Sasa yeye maombi yalizuiliwa kufika kwenye ufahamu wake, lakini mwanzoni tu kabla hata hajaanza kuomba alikuwa amekwisha kujibiwa. So tukiunywa ufahamu wa Kristo, hatutokuwa na kiu ya kusema Baba nipe ulinzi, maana tunao ulinzi. Hatutokuwa na kiu ya kuomba sijui mali sijui nini, yaani vyote vipo, ni wewe kufahamu. Ukishafahamu vyote vinadhihirika. Haleluya, amen. Ondoa kazi zako kwenye kazi ya msalaba wa Yesu. Naomba nikusomee maandiko kadhaa ambayo yatatupitisha vizuri kwenye somo letu la utangulizi kwa habari ya ufalme wa Mungu. Angalia kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 13. Kama kuna mmoja anaweza akawa amefika, anaweza akasoma. Kama bado, mimi basi nasoma. 7:13 hadi 14. Danieli sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Haleluya. Mnamjua mzee wa siku? Haleluya. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Haleluya. Ufalme wako ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ndio maana tunatakiwa kuamini sana katika ufalme mmoja.
Hivyo vingine vinavyoitwa ufalme mimi sijui niviiteje, hata sio biashara yangu, maana sio mambo yangu. Haleluya. Sio mambo yangu, yasitushughulishe. Haleluya. Tunashughulika na mambo yetu. Ufalme. Leo hapa ukisikia jina linatajwa Meshak, ni mmoja tu. Haleluya. Sasa tukisema ufalme, eti tunaanza kuwaza tena kuna ufalme huu na ule na ule na ule na ule. Ufalme ni mmoja, na huo ufalme mnao ninyi, na nyie ndio wafalme wenyewe na mabalozi wa kutangaza ufalme huu. Haleluya. Soma Zaburi ya 145 mstari wa 10 hadi 13. Daudi anatuambia, E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Kazi zako zote zitakushukuru. Sio maombi yako, kazi zako zote zitakushukuru. Na wacha Mungu wako watakuhimidi, wataunena utukufu wa ufalme wako na kuhadithia uweza wako, ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu kwa fahari ya ufalme wake. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yote ni ya vizazi vyote. Ufalme wa Baba ni ufalme wa zamani zote. Tunaposema zamani zote, kuna zamani ambazo hata hazijafika. Haleluya. Unajua, tunaposema zamani zote, maana yake leo kuna mtoto ambaye atazaliwa. Akizaliwa hii leo hana zamani, lakini ataishi miaka 100, atakuwa na dhamani yake. Hiyo miaka 100 kama amezaliwa leo, hiyo miaka 100 inayokuja mbele ni dhamani nyingine ambayo haujaifikia. So hakuna dhamani itakayokuja ikaitwa dhamani ile ama dhamani ile kule ufalme wa Mungu uliyumbayumba. No, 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 no. Ufalme ule ni katika zamani zote. Hata kwenye zama za ujinga, Mwalimu Pastor Ima alitufundisha siku moja neno la zama za ujinga ambazo sisi wana Stay Free tunamshukuru Mungu kwa neema, maana kuijua neema ni neema, kwamba sasa sisi katika zama za ujinga hatupo tena. Huwezi ukahangaishwa na mtu. Juzi juzi wakati mimi nimekaa, pasta wangu wa mahali nilikotoka, niliwahi wakati wa zama zangu za ujinga katika nafsi. Wakati huo sasa sio mimi, wakati huo ni yule mwingine ambaye alikuwa anafanana na mimi. Haleluya! Maana yule sio huyu tena. Haleluya! Wakati yule akiishi, nilicomment kwenye post yake Facebook na nikasema, I appreciate you my pastor, I love you so much. Miaka miwili iliyopita, juzi nafikiri ilikuwa tarehe, sijui tarehe ngapi, lakini ni huu mwaka. Yeye sijui aliona ndo nimeposti jana, akacomment unabii pale wa ajabu kweli kweli. Akaniambia mimi, akaniambia, oh, sasa sikujui. Akaandika, I don't know in person, I don't know you in person. Yaani hanijui mimi, nafikiri labda kwa sababu sio mimi kweli sasa hivi yule aliyekuwa. Haleluya. Haleluya. Akaandika habari nyingi sana. Oh Bwana, wewe ni mtu ambaye naona kuna mambo makubwa na mazuri sana kupitia wewe kwa habari ya huduma yanadhihirika na yatadhihirika, lakini kuna mashambulizi. Akasema several attacks. Several attacks, yani kuna mashambulizi ya namna namna nyingi hivi ambayo yanakuwania, yanakupania. Sasa sijui alijua mimi ni Mnigeria, I don't know. Akaniambia nenda katika kijiji fulani kilichoko, akataja eneo la Nigeria, sikumbuki vizuri, lakini hiyo post iko FB, I mean YouTube, sorry, sio FB, ni YouTube, iko kwenye akaunti yake, atakayetaka nitampa, maana siwezi kumtaja. Haleluya. Akaniambia nenda kwenye kijiji hicho, kuna kikundi cha watoto yatima ambao wanalelewa mahali hapo, ukatoe sadaka, halafu baadaye nitafute kwa namba ya WhatsApp hii hapa. Akaiandika namba ya WhatsApp pale, mimi nimtafute. Siku hizi ndio maana nasema ufalme wa Mungu na sisi wafalme hatuyumbishwi, yani na taarifa yoyote inayokuja. Wakati mimi nasoma, Ingekuwa ni enzi zile yule aliyekuwa anaishi kwangu mimi angekuwa anatetemeka na wazo, oh my God, na namba ile ningekuwa naikopi. Wakati nasoma mimi natabasamu, yaani nacheka, anasema hizi habari hizi hizi zama kwa kweli. Nikasema ngoja nimwandikie kwamba umepotea sana, mimi siyo yule, lakini najua mimi ni Yesu wa upendo. Nasema wacha, huku ni public, nitakuwa kama na mwembarrass, wacha niache hivyo hivyo kama sijaiona, alafu kama nitamfikia in person, ambayo yeye amesema in person hanijui, alafu atashangaa ni mimi. Ah, kumbe ni wewe. Ndio, ni mimi. Haleluya. Yule amenisaidia sana kutoka mahali fulani kufika mahali fulani na kunisukuma. Labda inawezekana, maana ukisukumwa toka humu nenda kule, huko ndiko unaona mengine ambayo hukuyaona. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hauyumbishwi. Je, unayumbishwa ama hauyumbishwi? Haleluya. Soma Luka mstari wa 11, sorry, Yohana wa kwanza mstari wa 4:17 inasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu. Pendo limekamilishwa. Hakuna namna wewe kama mwana wa ufalme wa Mungu unaweza ukaukamilisha upendo wa Baba. Yaani kwamba kuna mahali Baba hakupendi kwa namna fulani, hivyo unahitajika kuukamilisha. No, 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 no. Yohana 1 mstari sura ya 4 mstari wa 17 inasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Sisi tuko hivyo hivyo alivyo yeye. Haleluya. Sisi ni Yesu, sisi ni yeye, yeye ni sisi. Tumemvaa, ametuvaa, tu ndani yake, yu ndani yetu. Haleluya. Hayo maneno sio maneno ya maigizo, sio parables, ni vitu halisi. Tuko ndani ya Yesu na huo ndio ukweli tunapaswa kuishi. Hatuji kusimuliana habari za kutisha, habari za ambazo hazijajaa upendo ndani yake. Mimi nikikuita leo fulani, njoo hapa, simama na nikwambie mke wako ana 1 2 3, na kwa hiyo unatakiwa kutoa sadaka ya ukombozi. Au tuje hapa situwe tunachota mchanga. Sasa sisi floor yetu ni ngumu. Haleluya. Mchanga tutautoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyo wewe ndivyo alivyo yeye aliyekuleta. Maana yake wewe ni yeye, yeye ni wewe. Huo ndio ufalme wa ajabu. Raha, amani na nini? Raha, amani na nini? Na kweli. Amina. Sio kula, kunywa wala kuvaa, bali ni nini? Amani, furaha, haki, utakatifu na mengine yote yale mazuri mazuri tu, yani yale mazuri, maana upendo ndani yake huwezi ukakuta kitu kibaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoulizwa Luka 17:20, hapa Yesu anaulizwa, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Na leo kuna watu bado wanauliza. Ukimwona mtu anauliza ufalme wa Mungu unakuja lini, mwambie wewe ni Farisayo. Maana Luka 17:20 inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, Mafarisayo ni wale waliokuwa wamebobea Biblia hii yote kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, alikuwa anaitiririka tu. Sio kutiririka, yani ana uwezo wa kuichambua kwa namna anavyojua yeye kimwili. Uhakika ni kwamba hawakuichambua kiusahihi. Haleluya. Walikuwa wameimeza yote. Sasa hao ndo wanamuuliza ufalme wa Mungu utakuja lini? Ukimwona yeyote anaulizia ufalme wa Mungu utakuja lini, mwambie wewe ni Farisayo, ila ni Farisayo ambaye hata hajakariri maandiko. Ni Farisayo tu, maana Mafarisayo wa zamani walikuwa na maandiko. Haleluya. Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, hauji kwa kufanyaje? Kwa kuchunguzwa. Ukiendelea anakwambia, tazama ufalme wa Mungu u ndani yenu.
Anawaambia Mafarisayo ambao kwa lugha nyingine tukiangalia uhakika ni kwamba hawana ufahamu kama ufalme wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo kwa namna nyingine ufahamu ulipaswa kutiwa mioyoni mwao baada ya msalaba. Ni kana kwamba anaongea nao wakati ule baada ya msalaba. Alikuwa anaongea na wao baada ya msalaba. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifiwe sana Kristo. Usifiwe sana Kristo. Yes. Watu wasije wakasema yule mama amerudi hapa. Sijui nini nini Zuma. Yule hakukosea, ila tu kuna approach alizikosea vibaya. Mimi ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Maana maandiko yanasema alivyo yeye ndivyo nilivyo mimi. Sasa unakataaje mimi sio Mungu? Chana basi hicho kipengele kwenye Biblia, chana, tafuta kabisa uchane tena Biblia zote. Sijui utachanaje sasa, ukichana ya huyo, ya huyo bado inacho. Alivyo yeye ndivyo nilivyo mimi. Alinifanya kwa sura yake, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Watu wakawa hawajui hii sura ya aliyosema ni ipi hiyo? Sura aliyokuwa anaisema akaamua kuileta waione. Sasa sura ya Mungu ni hii, akauvaa mwili, akawaonyesha, ukiniona mimi umemuona Baba. Sasa sura aliyokuwa ameivaa ina pua, ina macho, ina ndevu, mikono miwili, vidole vitano. Hivi ninavyovitaja hivyo huna? Haleluya! Ninavyovitaja hivyo huna? Sura ya kwako ndio sura ya Kristo, ndio sura ya ufalme. Tangaza ufalme wa Bwana uenee mahali popote. Haleluya! Yes, hamna namna nyingine ya kujificha ficha. Acha ukweli uwe wazi. Hakuna namna ya kusema oh, lakini kujiita Mungu sijiiti. Nimeambiwa mimi, nimefanywa kama yeye, nimevalishwa sura ya Baba. Sasa mimi nikikuvalisha wewe sura ya Mzee Manyaga, watu watakuita jina lako? Si watajua tu ni Manyaga huyo? Yes, sura ya Peter hapa nikichukua nikamvalisha, ukitoka hapa hawatasema ametoka nani kweli? Mke wa Kristo eh? Ametoka. Watasema Peter yule pale, wala hata utojua. Vivyo hivyo sisi tumevalishwa sura ya Baba. Kwa tusione haya kujiita hivyo, maana ndiko kuonyesha utimilifu na kuithamini kazi ya msalaba. Maana kazi ya msalaba ingekuwa ni rahisi sana ya kuondoa vitu vidogo vidogo, isingekuwa na maana. Ina ukubwa ambao mwanadamu kwa akili yake hawezi. Ndio maana ukimwambia mwanadamu sema huyo unayemuona, ukimuona huyo umeniona mimi. Yesu atasema hivyo. Huyu huyu ambaye Yesu anasema akionwa yeye ameonwa Yesu, ukimuuliza anakataa, mimi sio Yesu. Na sisi tuwe na ujasiri sasa, tuwe na ujasiri katika ufalme wa Baba yetu, ni ufalme wetu. Hakuna namna ya kuona haya, yani usione haya, na tushughulike na mambo yetu kama wana wa ufalme. Kama kuna mambo unayoyafanya ambayo ni nje ya ufalme, jua kuna mambo ambayo ni ya kwako unayopaswa kushughulika nayo. Haleluya! Wana wa ufalme, wana wateule, mmeteuliwa, mmechaguliwa kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Maana yake kabla hujazaliwa yeye alikupenda. Hata tukichukulia tu Yesu alivyokufa msalabani, ni mimi huwa na, watu wengi wanasema, mtanisamehe na mapasta wako nao wanasema hivyo hivyo, lakini mimi nasema tofauti. Haleluya. Nasema zaidi ya miaka 2000 Yesu alikufa msalabani, lakini mimi huwa nasema ni zaidi ya miaka 1990 na pointi. Maana Yesu msalabani alienda akiwa na miaka mingapi? Haleluya.
33. Sasa tukifika 2033 ndo tunasema baada ya miaka 30, baada ya miaka 2000 iliyopita. Sasa hivi hatujaifikia baada ya miaka 2000. Haleluya. So ninachotaka kusema ni nini? Kila kitu kilikamilika. Hivi nilikuwa naongea kitu gani?
Tushughulika na mambo yetu.
Wow, kumbe wewe unasikiliza vizuri. Haleluya. Tushughulike na mambo yetu. Yaani ukisikia mahali siku moja unasema ah, bwana mimi na mambo yangu, ujue yana connection na ufalme wa kwenu, kwa sababu hayo ndiyo mambo yako. Alitujua akatuchagua kabla, nimerudi pale pale, kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Yaani wewe ulichaguliwa. Hata Yesu alipokufa msalabani ulikuwa hujazaliwa, wala hata upepo wa kuja kwenye mwili ulikuwa haujavuma bado. Haleluya. Hata babu yako, sijui wale wa nyuma wanaitwaje? Babu, babu kuu, babu tukuu, babu nani huko? Babu, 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 hesabu hawakuwepo. Lakini Kristo tayari alikuwa amekwisha kuhesabia haki. Kama unafikiri kuna kazi ya kufanya ili kumconvince Yesu, ulitakiwa kuwahi kabla hajaenda msalabani. Haleluya.
Amen.
Maana kama kuna mtu angeweza kushawishi Mungu akafanya kudhihirisha pendo lake, yani haki kwa mwanadamu ikahesabiwa kupitia yeye, huyo mtu alipaswa kutokea na kuzifanya shughuli zote kabla ya msalaba. Yesu anapokuja kwenye tumbo la Mariamu tayari alishauliza akiwa huko kwamba jamani, kuna nani wa kusimama mahali palipo bomoka? Hamna, duniani na mbinguni. Alafu mbinguni ni wapi jamani? Rohoni. Roho ni nani? Ni wewe. Mbinguni ni wapi? Kwako. Wewe ni mbingu. Haleluya. Amina. Yes, aliuliza mahali kote. Kwa hiyo na hata wewe alikuuliza, maana ulikuwepo. Wangapi walikuwepo? Wewe ni roho, ulikuwepo. Unaambiwa ulichaguliwa kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Usishangae kusema eti ulikuwepo. Ulikuwepo. Sasa wewe unataka kuangalia hilo kasha ulilovaa. Ulikuwepo, maana wewe ni roho, unayo nafsi, unaishi kwenye mwili. Ufalme wetu ni ufalme wenye nguvu, ufalme usioteteleka, ni ufalme wa zamani zote ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Hapa tulikuwa tunaendelea 17, nikasema hawaujui, wanatafuta na kuchunguza chunguza. Sasa ukija kwenye Wakorinto wa pili 4:4 inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye yaani unaweza ukamalizia maneno aliyewalizia, aliyewafia, aliye nuru, aliye haki, aliye mtakatifu, aliye kila kitu. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia hapa, kuna kitu tunasema Mungu wa dunia hii. Dunia ina Mungu. Kuna mahali tulikuwa tunafundishana dhambi, dhambi, dhambi. Sasa tumefikia mahali tuna edit, tunasema kuna mahali dhambi iliyotamkwa sio dhambi ikimaanisha kutokuamini, inamaanisha matendo ya mwili. Kwa hiyo tumekuwa tunatumia neno makosa, si ndio? Hata huyu kumuita Mungu, ukiwa unatamka neno Mungu, unajua haijulikani kama ni herufi kubwa au ni ndogo. Ukitamka mpaka usome ndio unajua Mungu, kumbe wanaongelea shetani. Shetani tunamuita Mungu, Mungu wa dunia hii. Unajua mwalimu aliniambia kitu kimoja kizuri sana. Wakati mwingine mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni sawa na Yesu. Kama ni sawa na Yesu, maana yake ni zaidi ya Paulo pia. Ni zaidi ya kwako pia. Usishangae. Mimi ni Yesu. Haleluya. Sasa nikianza kuandika nikaacha baadhi ya uyesu wangu nikajikuta na hama, kwa unaweza nikafanya mambo mengine. Tujaribu kuona, je, ni sawa kwenye dhamiri ya moyo wako kabisa? Yani wewe ni Mungu na shetani ni Mungu. Inakubali. Wewe ni mfalme na yeye ni mfalme, ila yeye mfalme wa herufi ndogo, mfalme wa dunia hii. Natamani tufanye kampeni ya kubadilisha huyu jamaa asiitwe tena Mungu.
Kazi zako kwenye kazi kamilifu ya msalaba wa Yesu. Wangapi leo wamekuja ili wakutane na Mungu? Haraka haraka, mkono juu. Waliokuja kukutana na Mungu tafadhali. Haleluya, haleluya, haleluya. Wow, ningeshangaa Mungu anakuja kukutana na Mungu. Humu wote tumekwiva kabisa. Jipigie makofi tafadhali. Yes, watu wanajitambua na hii ndio kweli. Acha kuionea haya. Narudia tena, usionee haya. Jamani, fundi mitambo ameshaniambia sana nisishike hivi, na mimi napenda kweli. Haleluya. Usionee haya injili ya Baba, injili yako, injili ya kazi ulioletwa kwayo. Kwa nini unaionea haya? Wewe ni dobi wa kunyosha nguo, kwa nini unajificha? Nyosha nguo zionekane umenyosha, ndio kazi yako. Kazi yako ni nini wewe, mtakatifu, mwana wa Mungu? Usiogope, yani kutana na mtu wewe, ongea tu, hata kama ukikosa mistari mwambie tu, umemwambia tu. Ndio hivyo, maana wewe ni Mungu, hauhitaji mistari, mistari ni wewe mwenyewe. Haleluya. Mwalimu wangu amekuwa akinisisitiza sana hilo. Mmebarikiwa sana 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 sana, mnapendwa. Kristo anawapenda sana. Umekuwa kiumbe kipya na wewe ni mteule mtakatifu wa ufalme wa Bwana. Natamani tuimbe wimbo mmoja, Tumekombolewa na Yesu, ubeti mmoja tu. Katibu, namba 25, wimbo ambao watu wengi wanauimba makanisani, lakini ukweli ni kwamba wanavyoimba wakimaliza tena wanatafuta njia zingine za kukombolewa nazo, yaani.